Ni Mchondo Online TV.
Na kuwapa fursa ya kuonekana na kufika mbali zaidi. Utaratibu huu pia unasaidia kuimarisha maadili na tabia njema kwa kuwalea vijana wetu kiroho na kuwapa hamasa ya kujiweka mbali na vitendo viovu. Napenda kuchukua fursa hii kupongeza kazi kubwa na nzuri inayofanywa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'an Tukufu Tanzania chini ya uongozi wa Sheikh Othman Kaporo, ambapo sote ni mashahidi wa mafanikio ambayo yameendelea kupatikana kila mwaka. Hakika sote tuna jukumu la kuziunga mkono harakati zinazofanywa na taasisi hii, kwani ina mchango muhimu katika kuiongoa jamii yetu ya Tanzania. Na kupongezeni sana kwa kupendekeza kauli mbiu ya mwaka huu isemayo Qur'an ustawi wa jamii. Kauli mbiu hii inabainisha ukweli kuwa ustawi wa jamii umo ndani ya kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu, kwa kukisoma, kuyafahamu maelekezo yake na kuyaishi katika maisha yetu ili tupate kufanikiwa hapa duniani na akhera. Kwa hivyo ni wajibu wetu sote kuyatilia maanani maudhui ya kauli mbiu hii ili ilete tija na manufaa katika jamii yetu na kuiwekea mikakati na mipango ya kuitekeleza. Ndugu Waislamu na ndugu washiriki, ni dhahiri kuwa ustawi wa jamii ni mchakato wa kujenga jamii ili istawi kwa kumsaidia mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Kazi kubwa katika ustawi wa jamii ni kujenga maadili hasa ya vijana wetu. Suala la maadili linahitaji mikakati imara ya kuhakikisha hayaporomoki. Hii ndiyo maana Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'an Tukufu Tanzania mmekuwa mfano mwema kwa taasisi nyingine kwa kuweza kuwa na shule za ngazi mbalimbali zinazofundisha na kulea na hatimaye kutoa wataalamu mahiri wenye maadili bora na kuzalisha viongozi wazuri na raia wema katika nchi yetu. Mwaka jana katika ukumbi huu tulishuhudia mamia ya vijana wa Kitanzania waliohifadhi Qur'an tukufu huku wakiwa na shahada za fani tofauti. Mwaka huu tunashuhudia tena kazi kubwa mnayoifanya mikoani ya kulea vijana wetu na hata kuwahamasisha kushiriki. Ndugu Waislamu na ndugu washiriki, nachukua fursa hii kuwaomba wadau wengine kuziunga mkono juhudi hizi na kudhamini vijana hawa wanaoandaliwa kwa kuhifadhi Qur'ani huku wakiwa na fani mbalimbali za elimu ya secular. Kadhalika, napenda kuwapongeza sana washindi wa tuzo mbalimbali ambazo zitatolewa leo. Naamini tuzo hizo zitawaongezea washindi wetu hamasa ya kuzidi kuitumikia Qur'ani na kuendelea kuwa chachu ya maadili mema.
Kama ambavyo mnajua, mgeni rasmi leo ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na hivyo neno la serikali litatolewa na yeye. Nikiwa naelekea kumkaribisha, niendelee kumpongeza ndugu yetu Sheikh Kaporo na taasisi yake kwa kuendelea kuheshimisha mashindano haya ya Qur'ani ya ngazi ya kimataifa hapa Tanzania. Leo hii taasisi hii inaendesha mashindano kama haya kwa miaka 32. Najua kuendesha mashindano haya sio kazi rahisi, na naamini kila mwaka anazidi kuimarika, na anapozidi kuimarika na gharama nazo zinaongezeka. Kwa hiyo iko haja ya kumshukuru na kumpongeza kwa jitihada zake yeye pamoja na wanataasisi yake wote kwa ushirikiano na BAKWATA ambayo pia inasimamia mashindano yote ya Qur'ani hapa Tanzania. Na mimi nimekumbuka mara kadhaa nimekuwa mgeni rasmi katika matukio haya mbalimbali. Kupitia serikali tulitoa ushauri ambao sasa tunauona unatekelezwa na tunapata mafanikio makubwa, kwamba BAKWATA ilisimamia mfumo huu wa mashindano pamoja na taasisi nyingine za Kiislamu zilisimamia mashindano ya Kiislamu hapa nchini. Huko mwanzo kulikuwa hawafati madaraja na kufanya mashindano haya yakaweza kutabirika na kila mmoja. Tukatoa ushauri wa kwamba mashindano haya yaanzie kwenye ngazi ya chini na hatimaye tuje ngazi ya kimataifa. Na leo tunaona faida, lakini pia tunaona jitihada hizi na Watanzania wanawaandaa vijana wanaosoma Qur'ani na kuingia kwenye mashindano kwenye ngazi hizo. Ngazi ambazo ningependa kuzungumza hapa kwa muda mfupi ni ile ya kitaifa ambayo kwa sasa inafahamika wazi kabisa kuwa inaratibiwa na taasisi ya Hajat Mama Sululu, Sululu Foundation. Mashindano haya leo yanatambulika na mikoa yote, na kwamba mikoa sasa inafanya maandalizi yake ili kupeleka washindi kwenye mashindano ya kitaifa yanayosimamiwa na Mama Sululu Foundation. Jambo hili linapelekea vijana wengi kwenye madrasa, ngazi za vijiji, kata, wilaya kujiandaa na kushiriki mashindano ya kimkoa kwenye mkoa wao, wakijua kwamba wanakwenda pia kwenye ngazi ya kitaifa inayoongozwa na Sululu Foundation, ili na wao waweze kushindana na hatimaye kuthibitisha uwezo wao. Baada ya ngazi ya kitaifa, tunafurahi kuona mwendelezo wa mashindano ya bara la Afrika ambayo pia yenyewe inasimamiwa na taasisi ya Al-Hikma chini ya Alhaj Sharif pamoja na Alhaj Kishki. Na mashindano haya yameimarika na tumeendelea kuona washiriki kutoka bara lote la Afrika wakija Tanzania kushiriki kwenye mashindano haya. Baada ya mashindano haya ngazi ya Afrika, ngazi tulionayo leo ni ya kimataifa. Sasa mtaona mtiririko huu unavyokwenda. Inasaidia pia vijana nao kujipanga vizuri kushindana, kila mmoja akitaka pia afike kimataifa. Jambo hili ni jema na ndio kwa sababu nalipongeza, lakini nataka niwaambie limeturahisishia na sisi huku serikalini kushiriki kiitifaki. Sisi tunajua panapokuwa na ngazi hii, wanaopaswa kuja hapa ni marais. Kama sio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi atakuja rais wa Zanzibar kiitifaki. Na leo tunaona Mheshimiwa Rais yuko hapa. Hii ndio ngazi ambayo yeye anapaswa, na sisi tumekuja hapa kama wasaidizi wao kuja kuwapa nguvu na kuwasindikiza kushiriki kwenye mashindano haya. Hivyo hivyo ngazi ya Afrika nayo pia anaweza kaalikwa rais au wasaidizi wao huku chini. Kwa ni wasihi wote mnaosimamia mashindano haya, endeleeni kudumisha utaratibu huo ili usaidie kurahisisha mahusiano yetu kati ya taasisi za dini na serikali, ili katika kuhudhuria nako inakuwa rahisi na huwa inatabirika. Mimi ningependa niishie.
Kabidhi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi picha ya msikiti. Huu msikiti unajengwa ndani ya shule ya Ibn Jazari. Huu msikiti kuanzia leo, msikiti huu utaitwa msikiti Masjidu Ali Hassan Mwinyi, na huu msikiti ni wakfu wa mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, kwa sababu Mungu ndio mfanyaji, lakini kila kitu kina sababu. Sisi tunajua nini alichokifanya mzee Ali Hassan Mwinyi.
Nikishuka hapa nitaomba vijana mnipatie ile picha ya msikiti tumkabidhi mheshimiwa akiwa kama ndio kiongozi wa familia ya Mzee Ali Hassan Mwinyi, waelewe kwamba Mzee Ali Hassan Mwinyi alikuwa na watoto wake wengine ambao hakuwazaa, na tumeanza kuwa pamoja nao katika kumwombea ndugu zetu maghfira. Baada ya kusema hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo tumeona vijana wakifanya Qur'an. Sisi mara nyingi huwa tunapenda kusema hivi, kwa nini tunafanya vitu hivi? Mara nyingi tunasema hivi, lengo letu ni nini kufanya jambo hili? Lengo letu ni kuona namna gani tunastawisha jamii yetu kwa kupitia Qur'ani tukufu, na alhamdulillah jamii inastawi. Wote ni mashahidi Qur'ani namna gani jinsi inavyokuja kidogo kidogo katika mwendo wake. Leo tulikuwa na mshiriki wa Tanzania Bara. Huyu mshiriki aliyoshiriki Tanzania Bara, kuna mchakato mkubwa ulipita. Sisi tuna mashindano yetu. Kuna mashindano ya kitaifa yanayosimamiwa na mama yetu Bi Aisha Sururu. Jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani, kwa kuelewa malengo ya kazi hii, tunashirikiana na tumeshirikiana vizuri sana kuweza kumtafuta huyu mshiriki huyu. Tulitembea Tanzania nzima. Tanzania nzima tulitembea. Toka mwezi wa Rajab tulikuwa tunapita mkoa kwa mkoa tukitafuta washiriki watakaokuja kushiriki katika mashindano haya kwa kupitia katika mashindano ya kitaifa ya Bi Aisha Sururu. Baada ya kupata mikoa, tukaja katika mashindano ya kanda. Tuligawa kanda 6. Washindi wale wote ndio walikusanywa wakaja kushindana hapa mashindano ya kitaifa yaliyosimamiwa na mama yetu Bi Aisha Sururu, yakatoa mshindi wa kwanza. Yule mshindi ndio ambaye aliyekuwa ameingia katika mashindano yetu haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna mengi tuliojisoma. Tumesoma mengi sana katika msafara wetu. Katika msafara wetu tumegundua Qur'ani ipo katika baadhi ya maeneo na maeneo mengine haipo. Tumefika katika baadhi ya mikoa hakuna mtu wa kuweza kushiriki katika mashindano. Hii Tanzania hii, huu wakati tuliokuwa nao na huu mwamko mnaouona wa Qur'ani, hakuna kabisa. Mkoa hakuna mtu kabisa. Amjaze kheri kabisa shekhe wetu Abubakar ibn Zuberi, mlezi wetu. Yeye kwa kuona alichokuwa na kijua yeye, kwa sababu yeye ana ilmu kuliko sisi, alinibebesha jukumu la kushika idara ya Qur'ani katika baraza kuu.
Kwamba siku ya leo ni siku ya sikukuu kwa sababu ya kwamba Qur'ani imeteremka katika mwezi wa Ramadhani. Kule kuteremka kwake ikawa inasherehekewa kwa kufunga mwezi wa Ramadhani, lakini ni kitabu ambacho lau ingekuwa twenda vizuri na kitabu hicho, tukasimama barabara na kitabu hicho, tungepata mafanikio makubwa hapa duniani na mafanikio makubwa sana huko akhera, kwa sababu ni kitabu kisichopingika, kinakubalika. Hata wapinzani wa Uislamu wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama Al-Walid ibn al-Mughira ambaye alikuwa hajijui maisha yake siku zote, kisha Qur'ani ikaja ikamfedhehesha. Mashekhe wote wanajua habari ya Al-Walid ibn al-Mughira. Qur'ani ikaja ikamweleza yeye ni mtoto wa namna gani, akalazimika kwenda kumsumbua mama yake ajijue yeye ni nani. Lakini nyuma alizungumza kwamba Qur'ani ni ameikuta ni mazungumzo ambayo yana utamu, ni hadithun lahu talawa, ni mazungumzo ambayo yana utamu kweli kweli. Wa kalamuhu lahu halawa, na maneno yake ni matamu mno. Alikiri namna hiyo pamoja na ukafiri aliokuwa nao.
Lakini ile ni kuthibitisha pamoja na upinzani kwamba hiki ni kitabu kisichokuwa na matatizo, inatakiwa watu wakishike vizuri, uende nacho vizuri. Na majini waliposikia Qur'ani Mtume anasoma, qalu inna sami'na Qur'anan ajaba. Yote haya ni maneno yanathibitisha kwamba Qur'ani ni kitu kikubwa, ni juu yetu sisi kushika kitabu hiki vizuri ili tuweze kutengenekewa duniani na akhera. Wasia wangu, tuwaangalie hawa watoto wetu ambao wamehifadhi Qur'ani, tusiwaachie, tutafute namna ya kuwaweka vizuri ili tuwe na akiba njema. Tusiwahifadhishe Qur'ani kisha tukawatupa. Maana yake itakuwa ni sawa na mtu anayejenga nyumba. Kujenga nyumba si tatizo, kuitunza nyumba ndio kazi. Sasa kuwa na watoto waliohifadhi Qur'ani sio tatizo, tatizo ni kuwalinda linda namna gani mpaka wasituponyoke, kwa sababu ushajitokeza sasa hivi watoto waliohifadhishwa Qur'ani tunawaamini, tunawakubali, tunawapenda, lakini ndio hao hao wanaotutoroka wakatuponyoka, kisha wakaenda katika sehemu nyingine ambayo iliyokuwa sio nzuri. Lakini kosa hili sio kosa la watoto, ni kosa letu sisi. Hatukutengeneza utaratibu wa kuweza kuwatunza, kuwalinda na kuwatengenezea njia ambayo itawafanya waweze kushughulika na Qur'ani na baadaye sisi tukafaidika na wao. Lakini ikiwa kila siku, kila mwaka tunafanya mashindano kama haya na tunaendelea kuwahifadhisha watoto, kisha baada ya hapo wakishapata zawadi tunawaachia, alafu watoto wale baadaye wanaharibika, faida ya juhudi zile zote tulizofanya itakuwa hakuna. Kwa hiyo niwakumbushe ndugu zangu wote Waislamu, wakiwemo wanazuoni, lakini wakiwemo na watu wenye nguvu za kimali, kuweza kuwasikiliza wanazuoni.
Usiache kusubscribe Mchondo Online TV.